Yes, karibu mwanamichezo. Ni mara baada John Raphael Bocco kupigwa na chupa za maji na mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport, lakini tukio hilo limekuwa la kushangaza hadi hii leo hakuna kiongozi yeyote wa klabu ya Simba aliyetoka wazi na kukemea kitendo alichofanyiwa Captain Fantastic John Raphael Bocco, mchezaji mwenye mafanikio makubwa na muda mrefu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport. Wilson ORUMA mzee wa Jambia anasema John Raphael Bocco played for the name in front of the shirt. We must respect the name on the back. Respect please. Hivi kuna siku zile chupa alizopigwa John Raphael Bocco atakuja kupigwa Chama Clatous au kuna Chama Clatous na John Bocco? Sihalalishi tukio lile kufanyika kwa Chama au kwa mchezaji mwingine yeyote, lakini kuna namna naona tunachagua wachezaji na kuheshimu kwa sababu tunazozijua sisi wenyewe. Lile ni moja ya tukio la hovyo kuwahi kutokea kwenye football, hasa mashabiki kumgeukia na kumpiga mchezaji wao wenyewe. Na bado nasubiri kuona Simba Sport wakikemea hiki kitendo, ushabiki wa kitoto na wa kishamba, it's unacceptable things. Hili tukio lilifanyika katika dimba la Chamazi Complex ambapo wakati John Raphael Bocco anaingia alipigwa kwa chupa za maji na baadhi ya mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi wakimrushia kumfanyia dhihaka nyota wao, kapteni wao wa muda mrefu ndani ya kikosi hicho, akiingia na yeye ndiyo aliyofanya wekundu wa Msimbazi msimu huu wayaone hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana cross yake ndio ilisababisha beki wa Pyramid kuweza kujifunga na hatimaye akalevo mzani kawa scoreboard 1-1 akafanikiwa kufuzu kwenda makundi. Je, nini maoni yako kama mdau wa soka Tanzania kwa kitendo alichofanyiwa Captain Fantastic John Raphael Bocco na mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni mashabiki wake wenyewe? Je, kama kingekuwa kimefanywa kitendo hiki na wachezaji ama na mashabiki wa timu pinzani, tuseme labda Young Africa ambao walijitokeza kushuhudia mchezo huo live, ingekuwa vipi? Hadi hii leo viongozi wamekaa kimya, hawajakemea wala hawajatoa tamko lolote kuhusu kitendo ambacho alifanyiwa kapteni.